Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Ni Hamida Abubakari.
Shukran sana Regina. Chanjo mpya ya malaria iliyofanyiwa majaribio Afrika Magharibi imeonyesha kutoa kinga thabiti ya asilimia 80 kwa takriban miaka 2. Chanjo hiyo iliyotengenezwa na chuo kikuu cha Oxford nchini Uingereza ilijaribiwa kwa watoto zaidi ya 400. Maambukizi ya malaria yanayoenezwa na mbu husababisha vifo vya watoto wapatao nusu milioni kila mwaka katika jangwa la Sahara. Kundi la watafiti kutoka Oxford wanashirikiana na taasisi ya Serum nchini India ambayo ndio mtengenezaji mkubwa zaidi wa chanjo duniani. Hata hivyo, watafiti wamesema angalau dozi milioni 100 zinaweza kutengenezwa kwa gharama ya chini mwaka ujao, huku wakipanga kuwasilisha data muhimu kwa shirika la afya duniani ili ipate kuidhinishwa. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema vikosi vya jeshi la Ukraine vimefanikiwa kudhibiti tena maeneo kadhaa katika mashambulizi yao dhidi ya wanajeshi wa Urusi karibu na mji wa kaskazini mashariki wa Kharkiv. Sambatenzi na maelezo.
Katika hotuba yake kupitia video usiku wa kuamkia leo, Bwana Zelensky ametaja hatua hiyo kama habari njema, japo hakutaja maeneo hayo. Zelensky amesema huu sio wakati wa kufanya hivyo, ila ametaja vitengo maalum vya kijeshi na kusifia ushujaa wao. Hata hivyo, kauli hiyo ya Rais Zelensky haijathibitishwa bado, japo waangalizi wanasema kumekuwa na mafanikio kwa vikosi vya Ukraine karibu na mji wa Kharkiv katika siku za hivi karibuni. Sehemu ya eneo hilo imekuwa ikidhibitiwa na Urusi tangu ilipoivamia nchi hiyo Februari mwaka huu.
Rais wa Brazil Jair Bolsonaro amepuuzilia mbali kura ya maoni inayoonyesha kuwa atashindwa katika uchaguzi mkuu wa mwezi ujao. Katika hotuba yake ya kuadhimisha miaka 200 tangu uhuru wa Brazil katika mji mkuu wa Brasilia, Bolsonaro amesema nchi hiyo inakabiliwa na vita kati ya wema na uovu, lakini kauli ya wananchi ndiyo itakayoamua. Kura za maoni zinaonyesha Bwana Bolsonaro akimfuata mpinzani wake wa mrengo wa kushoto kwa karibu, rais wa zamani Luiz Inacio Lula da Silva. Maoni yake hivi punde kuwa hatukubali matokeo iwapo atashindwa yanaibua wasiwasi mkubwa nchini humo. Baadaye alijiunga na maelfu ya wafuasi kwenye sherehe za siku ya uhuru katika ufuo wa Copacabana mjini Rio. Wakosoaji wamemshutumu Rais Bolsonaro kwa kubadilisha sherehe za kihistoria za taifa hilo na kuwa tukio la kisiasa.
A vontade do povo.
Kauli ya wananchi itajitokeza wazi tarehe 2 Oktoba. Sote tujitokeze kupiga kura, tuwahakikishie wale ambao wana maono au fikra tofauti na sisi, tuwaonyeshe kile ambacho ni bora kwa Brazil.
Para o nosso Brasil.
Na mwanamume mmoja anayeshukiwa kutekeleza mauaji ya watu wengi nchini Canada ameripotiwa kufariki. Hii ni kulingana na vyombo vya habari nchini humo. Myles Sanderson alitekeleza mauaji ya watu 10 kwa kuwadunga visu mjini Saskatchewan. Kukamatwa kwake kulimaliza msako mkubwa uliohusisha mikoa mitatu tangu siku ya Jumapili. Awali polisi nchini humo walisema Bwana Sanderson alikamatwa katika mji wa Rosthern na kushtakiwa kwa uhalifu ikiwa ni pamoja na mauaji. Mshukiwa mwingine ambaye ni kakake alipatikana amefariki mapema wiki hii. Hata hivyo, polisi wanatarajiwa kutoa taarifa zaidi. Waathiriwa wengine 10 wa mashambulizi hayo ya kisu wanaendelea kupokea matibabu hospitalini huku baadhi yao wakiwa katika hali mahututi. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Hamida Abubakari. Matangazo ya Amka na BBC yanasikika kupitia Radio Free Africa Tanzania, Mwanedu FM nchini Kenya na Voice of Karamoja nchini Uganda. Vilevile unaweza kutusikiliza kupitia tovuti yetu ya bbcswahili.com na katika ukurasa wetu wa Facebook andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, Umoja wa Ulaya umependekeza kuweka kikomo cha bei ya gesi ya Urusi, ikiwa ni saa chache tu baada ya kiongozi wa taifa hilo kulaani wazo hilo. Bei ya nishati imepanda baada ya Urusi kuivamia Ukraine kijeshi, hali ambayo imefanya mataifa yapatayo 27 ya Umoja wa Ulaya kuchukua hatua. Halima Nyanza na taarifa zaidi.
Viongozi wa Umoja wa Ulaya wameishutumu Urusi kwa kutumia mauzo yake ya gesi kama silaha ya kukabiliana na vikwazo ilivyowekewa na nchi za Magharibi. Rais wa Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen ameelezea umuhimu wa kupunguza nguvu ya Urusi katika kuendeleza mapigano inayofanya Ukraine.
We aim at lowering the costs of gas.
Na hapo nikimnukuu akisema, tunalenga kupunguza gharama za gesi na kwa hivyo tutapendekeza kuweka kikomo cha bei katika gesi ya Urusi.
And therefore we will propose a price cap on Russian gas. Of course, the objective is here very clear. We all know that our sanctions are
Bila shaka lengo hapo liko wazi.
Sote tunajua kwamba vikwazo vyetu vinaumiza uchumi wa Urusi. Kwa hiyo hapo ni lazima kupunguza mapato ya Urusi ambayo Rais Putin anayatumia kufadhili vita vya kikatili nchini Ukraine.
War in Ukraine.
Lakini hata hivyo, Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema Moscow itajibu hatua hiyo ya Umoja wa Ulaya ya kuiwekea kikomo bei ya gesi yake kwa kusimamisha kabisa usambazaji wa gesi hiyo. Amesema hawatawasambazia nchi za Ulaya kitu chochote ikiwemo gesi, mafuta pamoja na makaa ya mawe iwapo watafanya tofauti na maslahi ya nchi yake. Wakati Moscow ikitoa kauli hiyo, tayari bomba kubwa la gesi kuelekea kaskazini mwa Ujerumani limefungwa kwa kipindi kisichojulikana, huku Urusi ikilaumu vikwazo vilivyowekwa na nchi hizo. Wiki iliyopita kundi la nchi za G7 zilitangaza kushusha bei ya gesi ya Urusi, hatua ambayo imedai itapunguza mapato ya Urusi kwenda Ukraine kwa kile inachosema yanatumika kwa ajili ya kuimarisha vita, pamoja pia na kudhibiti mfumuko wa bei katika nchi za Magharibi. Katika hatua nyingine, watafiti kutoka nchini Finland wanakadiria kuwa Urusi imepata kiasi cha dola za Marekani bilioni 136 kutokana na kupandisha kwa bei ya gesi katika kipindi cha miezi 6 nchi hiyo ilipoivamia Ukraine kijeshi, huku uagizaji wa nchi za Ulaya ukichukua zaidi ya nusu ya hiyo. Urusi iliivamia Ukraine kijeshi Februari 24 mwaka huu na mpaka sasa inadhibiti takriban maeneo matano ya Ukraine.
Ni taarifa yake Halima Nyanza. Mkutano maalum wa kuangazia usalama wa chakula barani Afrika umeanza rasmi nchini Rwanda. Mkutano huo ambao ni wa siku 4 unahudhuriwa na zaidi ya viongozi wa nchi 25 za Afrika umezinduliwa na Rais wa Rwanda Paul Kagame kuangazia namna ya kutumia teknolojia ili kuweza kuongeza uzalishaji wa chakula sambamba na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Awali nimezungumza na Vianney Rweyendela ambaye ni meneja wa AGRA Tanzania. Nimetaka mtazamo wake juu ya changamoto zilizoko sasa barani Afrika za usalama wa chakula na sekta ya kilimo.
Changamoto kubwa zinazotokana na ukosefu wa chakula barani Afrika ni utumiaji mdogo wa teknolojia za uzalishaji, kwa maana ya kwamba uzalishaji unaongezeka taratibu wakati idadi ya watu ikiongezeka. Tunachukulia mfano wa nchi kama Tanzania ambayo tunaona kwamba idadi ya watu imeongezeka kwa mara mbili kwa miaka 20 iliyopita, lakini upatikanaji wa chakula umeongezeka. Kwa hiyo matumizi ya teknolojia yanasaidia upatikanaji wa chakula.
Vianney, unapozungumzia teknolojia na upatikanaji wa chakula maana yake ni nini?
Tunamaanisha kwamba ni uongezeko wa tija. Ili kuongeza tija, haupaswi kuongeza eneo linalolimwa, unapaswa kuongeza teknolojia inayotumika. Kwa maana ukitumia mbegu bora, ukatumia mbolea, unaongeza kiasi cha uzalishaji kwa eneo, kwa maana ya tija. Hiyo ndo maana ya matumizi ya teknolojia. Sasa kwa sababu ongezeko la watu linaongezeka, lazima kutumike teknolojia ya kuzalisha chakula kwa ufanisi zaidi kuliko kuongeza eneo, kwa sababu eneo haliongezeki, dunia ni ile ile.
Ni malengo gani yamewekwa kwa mwaka huu?
Tunaongelea upatikanaji wa chakula ndani ya bara la Afrika bila kutegemea upatikanaji wa chakula kutoka nje, kwa maana kuna kitu kinaitwa uthabiti, resilience, kwamba tunawezaje kuifanya Afrika isiwe tegemezi ya kupata chakula nje ya bara la Afrika, tuzalishe chakula sisi wenyewe ambacho kinatuweza kutosheleza bara la Afrika.
Vianney, hiki si kikao cha kwanza na wewe ni shahidi wa mambo haya. Sasa kumekuwa na mafanikio gani mpaka kufikia sasa?
Kikao kama hiki cha kwanza kilifanyika mwaka 2011 Ghana, kilichofuata kilifanyika Tanzania mwaka 2012, miaka 10 iliyopita. Unaweza ukaona kabisa nchi kama Tanzania kwa miaka 10 iliyopita upatikanaji wa chakula umeongezeka. Tumetoka kwenye utegemezi kwa maana ya kuagiza kutoka nje. Sasa hivi Tanzania ni net exporter, kwa maana tunaweza kuagiza chakula kwenda nje. Kwa hiyo maazimio na mipango inayofanyika kwenye hivi vikao yamekuwa yakionyesha mafanikio. Hata ukiangalia ile kitu tunaita hali ya kilimo Afrika, African Agriculture Status Report, inakuonyesha kabisa kwamba teknolojia inasambaa zaidi.
Vianney, suala la uviko 19 na vita vya Ukraine vimelaumiwa sana. Je, raia wa kawaida anayo nguvu ya kujikinga ili asiathirike sana, au ni msaada gani kutoka tu kwa serikali na asasi zisizokuwa za kiraia ambazo zinaweza kumsaidia aweze kuleta chakula cha kutosha?
Unapoongelea swala la athari, huwa tunaangalia Kitu kimoja tunasema mipango ya muda mfupi kwa maana ya emergency na mipango ya muda mrefu. Mipango ya muda mfupi kwa sasa hivi unaangalia ambapo unaona serikali kama za Tanzania na nchi kama Rwanda pembejeo wanazipunguza bei kwa maana ya kuweka kitu kinaitwa subsidy, lakini mipango ya muda mrefu ni kuwa na vitu ambavyo kama tulikuwa tunategemea ngano kutoka nje, nchi za Afrika 14 zinaweza kuzalisha ngano. Kwa tunaweka mipango ya kupatikana mbegu bora na teknolojia bora ya kuzalisha vile tunavyoviagiza kutoka nje kwa muda mrefu.
Naam, huyo ni Vianney Rwendela ambaye nilizungumza naye awali akiwa anahudhuria mkutano nchini Rwanda kuhusiana na masuala ya kilimo. Tukiendelea na taarifa zinginezo, baadhi ya wafanyabiashara wadogo maarufu machinga wa jijini Dodoma nchini Tanzania wamesema wako tayari kuhamia katika soko jipya lililotengwa kwa ajili yao iwapo eneo hilo litakuwa wazi na rafiki kwa biashara zao. Kauli hii inafuatia agizo lililotolewa na mkurugenzi wa jiji hilo la kuwataka zaidi ya wamachinga 3,000 walioko jijini humo kuhamia katika jengo hilo jipya ifikapo tarehe 23 mwezi huu. Ujenzi wa soko hilo lililogharimu takriban dola milioni 4 ulianza miezi kadhaa iliyopita kufuatia agizo la serikali la kutaka wamachinga hao kupewa eneo mbadala la biashara kabla ya kuondolewa katika maeneo yao. Mwandishi wetu Abubakar Famau na taarifa zaidi kutoka Dodoma.
Mradi wa ujenzi wa soko hili jipya la machinga hapa jijini Dodoma ni miongoni mwa utekelezaji wa agizo la serikali la kuwaondoa mitaani na kuwaweka katika maeneo rasmi ambayo wataweza kufanya shughuli zao za kila siku. Joseph Mafuru ambaye ni mkurugenzi wa jiji la Dodoma anasema maandalizi ya kuwapokea zaidi ya wafanyabiashara 3,000 yamekamilika.
Project yetu imekamilika. Uwezo wa soko ni kubeba zaidi ya watu 5,000. Sisi Dodoma tuko around 3,000 katika mizunguko yetu. Maana yake tunabeba wote na kuna space ya ziada itabaki.
Kwa upande wao wafanyabiashara hao wadogo wadogo wamesema wako tayari kuhamia katika soko hilo jipya, ingawa baadhi wameelezea wasiwasi wao.
Kwa mimi niko tayari kuhama, tuko tayari kwa sababu serikali ishatutengea eneo. Kwa hiyo tuko tayari kusikiliza maelekezo ya serikali. Kwa hiyo tarehe 23 tuko tayari kuhama kwa pamoja.
Mimi binafsi kwa kwenda kule kwa sasa hivi nipo tayari. Kwa sababu gani? Machinga wote mji mzima wote wanasafisha. Kwa hiyo tukipelekwa kule kiroho safi naenda, sina shida yoyote.
Hata hivyo, kutokana na Dodoma kuwa jiji na makao makuu ya nchi, serikali imesema imelazimika kujenga soko la mfano ambalo limegharimu takriban bilioni 9. Mafuru tena.
Tulichokuja kugundua, wafanyabiashara ndogo ndogo kwa namna moja ama nyingine walifanya mji uonekane haupendezi.
Katika kipindi cha mwaka mmoja, serikali imechukua hatua ya kuwaondoa wamachinga waliopo pembezoni mwa barabara, hasa katika miji mikubwa kama vile Dar es Salaam, Mwanza na maeneo mengine. Ingawa hatua hiyo imekuwa ikilalamikiwa na baadhi ya wadau, lakini Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesikika mara kadhaa akiwataka watendaji wa serikali kuhakikisha zoezi hilo linafanyika kwa weledi na staha.
Ni taarifa yake Abubakar Famau ambayo inatuelekeza moja kwa moja viwanjani kwake David Nkya.
Oh, yes. Jambo Regina Mziwanda aka Bibi.
Jambo Ndio.
Bila shaka ujambo msikilizaji pia, si ndio bana? Tuanze katika matukio ya soka, michezo iliyopigwa usiku wa leo ambapo Ajax ikachapa Rangers 4-0, Napoli 4, Liverpool 1, Barcelona 5, Viktoria Plzen 1, Spurs ikachapa pia Marseille ya Ufaransa 2-0. Matokeo mengine tembelea ukurasa wetu wa bbcswahili.com. Leo kutakuwa na michezo kadhaa ya Europa League ambapo baadhi yao ni FC Zurich itakipiga dhidi ya Arsenal, PSV na Bordeaux Fenerbahce ya Uturuki itakaribisha Dinamo Kiev, huku Manchester United wakicheza dhidi ya Real Sociedad. Timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars ya Tanzania jana imefanikiwa kuichapa Malawi 3-1 katika mechi ya michuano ya COSAFA inayoendelea nchini Afrika Kusini. Mabao yamefungwa na Donisia Minja, Diana Lucas na Opa Clement. Kwa matokeo hayo basi Twiga Stars inakwenda kwenye hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo. Na klabu ya Simba ya Dar es Salaam imethibitisha kumchukua kwa muda kocha Coastal Union ya Tanga Juma Mgunda kwa lengo la kuisaidia timu hiyo katika michuano ya kimataifa. Simba ambayo inaondoka Tanzania leo kuelekea Malawi kwa ajili ya kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Nyasa Bullets, watakwenda kucheza kwa sababu kocha wao aliondoka Zoran Makin. Hayo michezoni, kwako Regina Mziwanda.
Shukran.